Nilikuwa napenda sana jezi namba 12.
Kwa nini 12?
Basi tu ilitokea kwa sababu ni jezi ambayo nilikuwa nikiwafuatilia watu wengi walikuwa wakivaa, hasa walikuwa wakicheza nafasi yangu. Kwa mfano mtu mmoja, mtu ambaye alikuwa nampenda kumwangalia ni Marcelo wa Madrid, alikuwa akicheza alikuwa anapenda sana kuvaa jezi namba 12.
Marcelo 12.
Pia kuna wachezaji wengi walikuwa wanavaa jezi namba 12 ambao walikuwa wakicheza nafasi ambayo mimi naicheza. Basi na mimi nikatokea kuipenda. Tangia naanza mpira, niko Mo Kids, natoka Mo Kids naenda Makongo, natoka Makongo naenda Mwanza United ya Mwanza, natoka Mwanza United nacheza Watoto Afrika. Yote napita katika viungo ambavyo nakutana na jezi namba 12. Nikimkuta mtu ambaye alikuwa akiwa amevaa hiyo jezi namba 12, kwa mfano nimefika kwenye timu, mara nyingi nilikuwa namuomba. Yaani namuomba kiasi kwamba hata ikifika stage kwamba anataka nimpatie na pesa, basi nilikuwa nipo radhi kumpa pesa ili mradi nipate jezi namba 12. Katika msimu ambao nilikuwa nimepata tabu sana kuipata jezi namba 12, msimu wangu wa kwanza naingia Yanga Africa, namkuta anavaa jezi namba 12 Idris, mtoto mmoja wa Dodoma, winga mfupi hivi. Ule mwaka wa kwanza kati naingia kwenye Kagame ilikuwa ni ngumu kidogo kunipatia ile jezi kwa sababu ndio nilikuwa mchezaji ambaye mgeni, nimekuja sina jina, sio star. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu, lakini baadaye kadri tulivyokuwa tunatengeneza urafiki msimu uliofuata, basi akaniambia, mwanangu, naona msimu ulioisha ule ulikuwa unaipenda sana jezi namba 12. Kwa nini unaipenda hii jezi? Nikamwambia tangia huko nilikotokea na kuna wachezaji ambao mimi nilikuwa nikiwafuatilia walikuwa wanapenda sana kuvaa jezi namba 12. Kwa hiyo ndio maana unaona mpaka hivi leo nimekuja hapa, natamani kuona nikicheza nikivaa hii jezi namba 12 katika timu hii. Basi akani bless ikawa ndio namba 12, lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa napata tabu sana tulivyokuwa tukiitwa national team. National team kuna mtu alikuwa anaivaa jezi namba 12, na nilivyokuwa namuona akivaa jezi namba 12, mimi navaa jezi namba 22.
Kutoka 12 naenda 22. Ni mchezaji gani ambaye anavaa jezi namba 12 kwa sasa hivi ambaye unaona yes, hii jezi anaivaa, lakini yale ambayo anayafanya kutokana na watu ambao wamevaa jezi namba 12 anaitendea haki?
Yes. Ni Shomari Kapombe nadhani ndio sasa hivi anaivaa namba 12. Lakini before alikuwa anavaa jezi namba sikosei kama 15.
15 Ifaa Zimbwe.
Zimbwe kabla, unajua Kapombe ameanza kucheza Simba kabla Zimbwe.
Yeah.
Kapombe before wakati yuko Simba alikuwa anavaa jezi namba 15. Lakini baadaye nikaja kuona ameachana na jezi namba 12 aka 15 akaja kwenye 12.
15 anaingia 12.
Sasa kipengele kipo kwenye timu ya taifa. Msuva alikuwa anavaa jezi namba 26. Na Msuva kipindi hicho kumbe alikuwa anaipenda sana jezi namba 12, lakini alikuwa hawezi tena kuninyang'anya ile jezi kwa sababu tayari iko mikono salama. Tukija national team namba 12 nani avae? Kapombe anapenda namba 12, Msuva anapenda namba 12. Mwisho wa siku tukamwachia Msuva kwa sababu yeye ndo alikuwa mchezaji ambaye anytime kwenye national team yupo. Ila kuna muda Kapombe anaingia na kutoka, mimi kuna muda naingia na kutoka.
Anaingia
Kwa hiyo tayari Msuva ile jezi akawa tayari akawa ameshaichukua moja kwa moja. Sisi tukiingia pale mara nimevaa jezi namba 6 au 22, mara nikija huko Kapombe ndo namkuta timu ya taifa akawa anavaa naye mara kumi na ngapi, 15, mara hivyo akawa anabadilisha badilisha. Lakini all the world mimi namba 12 ndio jezi namba naipenda.
jezi anaipenda.
Yes.
Umemtaja Marcelo 12 ambaye pia ni mchezaji amefanya makubwa sana kwenye upande wa fullback Afrika na ametangaza juzi hapa kustaafu.
Yes. Yes.
Unaona Marcelo yule ambaye wengi wamemtazama, wengi wamejifunza kwake, kama ambavyo umesema kile ambacho wewe umekipendea namba 12 ni namna ambavyo na anavyocheza uwanjani, lakini pia ile namba ikakuinspire. Vijana ambao wanacheza sasa hivi kwa upande wa Ulaya huko, unamuona Marcelo mwingine ambaye yamkini anaweza akavivaa viatu vile vya Marcelo ambaye alikuwepo?
Yeah, of course. Unajua vijana, unajua hizi tunasema kuna zile talent ambazo tunasema kwamba kizazi kile cha dhahabu kinapotea. Tukizungumzia kizazi cha dhahabu na maana tunazungumzia kina Zidane, kina Ronaldo de Lima, kina Messi ndo hao wanaendea mwishoni, kina Cristiano Ronaldo, kina Van Persie. Kile kizazi cha dhahabu kinapotea. Sasa hivi wachezaji wengi hata Ulaya, hata Afrika kwa ujumla, wachezaji wengi wanacheza katika mifumo ambayo walimu wanataka. Lazima uwe na kasi, lazima uwe una nguvu, unaweza kupata nafasi. Lakini zile talent ambazo wale watu ambao katika zile nafasi ambazo walikuwa wakizicheza sasa hivi mimi siziona. Lakini tunakwenda kuangalia mpira ni wa kitabu zaidi kuliko ile talent ambayo tulikuwa tunaishuhudia zamani.
Jezi namba 12 Juma Abduli Mnyamani, lakini jezi nambari 10 Shomari 12 Shomari Kapombe. Shomari Kapombe man of the match mara mbili kwa msimu huu hapa, lakini pia ni mchezaji ambaye ile title lile jina wewe kama mwasisi wa kumwaga maji, unaona mchezaji ambaye amebaki licha kwamba Shomari ndo anayevaa jezi namba 12 na anayecheza kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza wewe, unaona kuna mchezaji ambaye yupo anatendea haki ile nafasi ya fullback wa kulia?
Kwa sasa itakuwa ni uongo. Kapombe kwa sasa the best Tanzania yote. Sijaona fullback namba 2 ambaye kwa sasa amevaa viatu vile ambavyo nilikuwa navivaa mimi Mnyamani. Kapombe sasa hivi the best, yuko vizuri kwenye kila kitu, anashambulia kwa wakati, anarudi kukaba kwa wakati. Utulivu ambao eneo la mwisho ambalo anaenda kulifanya, unaona sasa hivi yani amewiva zaidi, yani kwamba namuona Juma Abdul yule ambaye wa kipindi kile ndio namuona sasa hivi Kapombe, ambacho ni kitu ambacho anaenda kukifanya. Kuna vitu vingi vijana ambao wanacheza nafasi ya fullbacks. Kwa mfano juzi kati nilikuwa na Kibwana, tulikuwa tunaongea mara nyingi, nilikuwa naongea sana na Paul Godfrey. Ma fullbacks ni vijana ambao wenye talent nzuri, wenye uwezo wa kufanya yale makubwa. Kitu kikubwa ambacho wanachohitaji kusawazisha ni utulivu katika eneo la mwisho. Jana unaona Shomari Kapombe ameweza kuibeba Simba katika eneo la mwisho, kila akiwa overlap, akifika eneo la mwisho anainua kichwa, anaangalia sehemu gani mpira wa kupiga. Kuna goli ambalo alifunga nadhani Mpanzu na goli ambalo alifunga Chasambi. Unaona mpira, yani striker anaufuata mpira eneo ambalo Kapombe aliweka mpira, unaona mtu anatoka kwenye eneo na kwenda mpira huko free. Tayari mabeki walikuwa tayari washaingia katika eneo la kuzuia, mpira unakuwa huko nyuma yao, mtu striker anachagua engo ya kwenda kupasia mpira unapotakiwa kwenda, na kweli wameweza kufanikiwa kupata hizo goli mbili ambazo Kapombe mwenyewe aliweza kuziassist.
Nini ambacho unaweza ukazungumza na vijana ambao wanacheza kwenye eneo la fullback kwa sasa hivi hapa wapo kwenye upande huu wa mpira?
Kitu kikubwa kwanza, cha kwanza, wasipende kulewa sifa kwamba wao wanaweza. Unajua vijana wengi wa sasa hivi of course anaweza kawa na talent, lakini pia na mitandao pia na watu ambao wanawazunguka wanawajaza akili la kusema kwamba wewe unajua, wewe unajua, lakini wanashindwa kumwambia ukweli kwamba kuna kitu ambacho wewe huna unatakiwa kukifanyia mazoezi. Kwa mfano labda recover ya mtu wa mwisho, mpira ukiwa eneo la kushoto unatakiwa uwe umesharudi maeneo ya mwisho kwenye kuzuia, wewe unatakiwa uwe kama libero. Ukiwa umeshambulia zoni yako, ukiwa eneo la katikati unatakiwa ucheze katika kiungo na katika miungo ya midfield. Ukiwa zoni ya mwisho unatakiwa uwe katika ucheze katika zoni ya ushambuliaji. Kwa hiyo vitu vingi vijana wengi wanakuwa wanashindwa kwamba eneo hili mimi nilipo nahitaji kuwa kucheza katika mazingira ya gani, kwamba kwa mfano nikiwa eneo la nyuma basi natakiwa nicheze katika mfumo wa kibeki, nikiwa eneo la kati natakiwa nicheze katika mfumo wa kiungo, nikiwa eneo la mwisho natakiwa nicheze kama striker mshambuliaji, kwamba ninapokuwa eneo la ushambuliaji na mpira wa mwisho ambao ninao mimi, basi either ule mpira maximum lazima uwe na madhara.
Kama Bwana, shukrani sana Juma Abdul.
Bless sana.